Lakini tuna barabara zinazofungua Njombe. Awali ya yote tunamshukuru sana mgombea wa urais kwa sababu barabara yetu kubwa ambayo wote ilikuwa ni kilio ni barabara inayotoka hapa Njombe mjini Itoni inakwenda mpaka Lusitu. Mheshimiwa mgombea mwenza, barabara hii ni sehemu ya barabara ndefu inayokwenda mpaka Manda ya kilomita 211, lakini sehemu yetu ya Itoni Lusitu ni kilomita 50. Barabara hii ilishaanza kujengwa. Tunamshukuru sana rais kwa sababu marais waliopita waliahidi hawakutekeleza, walianza kutekeleza barabara nyingine, lakini yeye akaanza na barabara ya Lusitu Itoni. Nipende kusema barabara hii kwa miaka miwili ilitakiwa ijengwe kwa miezi 28. Barabara hii imeanza kujengwa 2023 mwezi Januari baada ya mkandarasi kukabidhiwa mwezi wa 8 2022. Barabara hii kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ilisimama. Tunashukuru serikali, baada ya mgombea kupita hapa tumepata taarifa za uhakika. Njombe isikie taarifa za uhakika kwamba sasa fedha zimepelekwa kwa mkandarasi za kuweza kuanzisha barabara hii ianze kujengwa tena kwa kiwango cha zege. Mkandarasi ameshapewa taarifa arudi kwenye eneo la site na aendelee na ujenzi. Ndugu zangu wana Njombe, niwaambie, na tumeanza kushuhudia mkandarasi akirudisha vifaa vyake polepole, kwa maana alishakwenda kwenye maeneo mengine, na sisi tunamsikilizia tuanze kumwona akiwa Itoni Lusitu anajenga barabara yetu. Tuna ombi moja tu kwenye barabara hiyo, ni matumaini ya wananjombe kwamba sasa mkandarasi huyu akianza kazi barabara hii haitasimama tena. Tunaomba serikali iendelee kutuangalia, tunaomba chama kiifanye serikali iendelee kutuangalia wananjombe, kwa maana barabara hii ni barabara kubwa ya kiuchumi, ndiyo barabara inayolisha Tanzania, ndiyo barabara inayopeleka mbao na mazao ya misitu katika Tanzania, ndiyo barabara tunaitegemea kwa ajili ya uzalishaji wa mazao yanayotoka katika wilaya ya Ludewa. Mheshimiwa mgombea mwenza, na kero kubwa sana na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji salama na maji safi. Mheshimiwa mgombea alipokuja hapa na marais waliopita wawili, kila walipokuja hapa walipouliza ni kero gani kubwa kuliko zote, iliyokuja ilikuwa ni ya maji, pamoja na miundombinu na nyingine zilifuata. Sasa kwenye maji tunataka tuseme yaliyotokea ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa tiketi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi, ameyafanya katika mji wa Njombe. Ndugu zangu wana Njombe, mtakuwa mashuhuda, na hapa tunakumbushana na wale ambao hawajayasikia wayasikie kwa mara nyingine. Mheshimiwa Rais au mgombea ametuletea miradi 6 ya maji hapa Njombe. Miradi 6. Katika miradi 6, miradi 4 yote imekamilika na imeanza kufanya kazi. Njombe oye! Mradi mkubwa wa kwanza, mimi nimeingia, watu wa Kibena walikuwa na shida ya maji, Kibena Kati walikuwa na shida ya maji, Mpeto walikuwa hawana maji. Tuliweka mradi unaitwa Howard number 2, milioni 800, tanki la lita 120,000 lilijengwa pale Kibena. Leo Kibena maji ni masaa 24. Kweli si kweli? Mradi wa pili, tulikuwa na uhaba mkubwa wa maji hapa Njombe, katika katikati ya mji wa Njombe, maeneo ya sokoni, Matalawe, Sido na maeneo mengi. Mama Samia, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, alileta mradi hapa unaitwa Ijunilo, bilioni 3.9.
Mradi huo umekamilika, unaleta maji ndani ya mji wa Njombe. Matokeo yameanza kuonekana na wana Njombe wana furaha kwa sababu Mheshimiwa mgombea mwenza, tulizoea hapa kwa miaka mingi mgao katika siku 7 za wiki tunapata maji siku moja au mbili. Jamani, kweli si kweli? Lakini baada ya mradi wa Ijunilo ulioleta maji hapa, mgao wetu umeteremka. Sasa tuko kwenye siku au mbili au tatu. Lakini niongeze, tuna mradi wa Lugenge umekamilika. Mradi ule ni bilioni 8.7, upo 89%. Mradi huu nao unapeleka tayari maji maeneo mbalimbali ya kata ya Ramadhani na hospitali yetu kubwa ya rufaa. Mheshimiwa mgombea mwenza, mradi wa nne ambao huo utamaliza mzizi wa fitina wa shida ya maji katika Njombe, mradi wa miji 28 bilioni 41 ndani ya Njombe, ndani ya mji wa Njombe. Wana Njombe oye! Mradi huo Mheshimiwa mgombea mwenza, kwenye maji sisi hapa tunahitaji lita milioni 5.8 kwa siku. Miradi hiyo yote inatupa lita angalau milioni 7. Mahitaji yetu kwa siku ni lita milioni 10 kwa siku. Mheshimiwa mgombea mwenza, mradi huu wa miji 28 na wote mnaufahamu, uko pale Lunyanya unajengwa, ni mradi mkubwa sana, utatupa kwa mara moja lita 10,000 kwa siku. Tutakuwa na jumla ya lita 17,000 zaidi ya mahitaji ya Njombe ya lita 10,000 kwa siku. Lita 17,000 ndani ya mji wa Njombe. Tunamaliza kiu na shida ya maji ndani ya mji wa Njombe. Tunaongea kifua mbele kwa sababu miradi 80% imetekelezwa na mradi huu uliobaki ambao ni mkubwa unakuja kukamilika uko 45% utakamilika mwaka kesho. Muda kama huu tutakuwa na maji Bwerere Njombe. Njombe oye! Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukata hiyo kiu na tatizo la maji ambalo tunasema viongozi wengi walitoa ahadi, wabunge wengi walitoa ahadi, madiwani wengi walitoa ahadi, lakini Mama Samia amekuja kulimaliza. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, changamoto nyingine ya Njombe ilikuwa barabara. Barabara tuna mafungu matatu. Tuna barabara za mjini, tuna barabara za vijijini na tuna barabara kuu. Nianze na barabara za mjini. Mheshimiwa mgombea mwenza, kwa mara ya kwanza Njombe hapa ndani ya miaka 4 tumepiga barabara za lami kilomita 17 kwa jumla ya bilioni 20. Na hawa walio mbele yangu walio wengi ni mashuhuda wa barabara za lami zilizotapakaa ndani ya mji wa Njombe. Lakini kama haitoshi, tuliendelea na niliendelea kulia ndani ya bunge, na Mheshimiwa Rais kupitia waziri alipokuja kwenye ziara yake hapa alituahidi mradi mwingine mkubwa wa barabara. Mradi huo utaleta kilomita 8.6 katika awamu ya kwanza. Tutapata barabara katika awamu mbili, na barabara hizo tumeshazitambua, na nipende kusema wananchi hawa ni mashuhuda kwa sababu wakandarasi wameshachaguliwa na baadhi ya wakandarasi wameshapewa, wamekabidhiwa barabara hizo ili kazi ianze. Kwa hiyo tumekuwa na maendeleo makubwa na mambo mengi ya barabara za mjini yanakwenda kuisha. Tuna barabara nzuri inayounganisha mji wetu na hospitali yetu kuu ya rufaa. Tuna barabara nyingi, nisipende kuzitaja kwa sababu ya muda, lakini tupende kusema tuna kilomita 17 zimekamilika, tuna kilomita 16 ziko tayari na mikataba imesainiwa. Njombe oye! Hapa mahala kama nilivyosema, tunakwenda na dira mpya na Njombe itaendelea kubadilika, ili mradi Mama Samia bado ni kiongozi wetu. Ndugu zangu, barabara za vijijini, Mheshimiwa mgombea mwenza, tumepata barabara za vijijini Hasa maeneo ya chai ndio eneo pekee ambalo bado tunaona tuna changamoto. Njombe ni mji wa kiuchumi. Kata 10 za nje ya mji wa Njombe ambazo zinafanya mji wa Njombe bado zina changamoto hiyo. Tunaishukuru serikali imeshatupa maeneo ya chai, tumejenga barabara nzuri za changarawe, lakini bado tuna uhitaji mkubwa kwenye maeneo mbalimbali ya barabara, na tunaamini kwamba kupitia Mama Samia tutaendelea kupata barabara za lami, na kupitia ilani hii tuna uhakika tutaendelea kupata barabara za lami za maeneo ya vijijini. Maeneo haya ni muhimu kwa sababu Njombe inapata mazao ya viazi, chai, parachichi, lakini Njombe inajenga Tanzania kupitia mazao ya misitu. Kwa hiyo ni muhimu tukapata kipaumbele kwenye kupata barabara za vijijini, hata kama sio kwa kiwango cha lami, lakini angalau kwa kiwango cha changarawe. Hapo vipi?